Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Nashukuru Mungu. Ngoja tuone mwakani nitakapokuwa tutajipanga.
Pengine faida ipi ambayo umeipata ya mashindano haya ya Ndondo Cup mpaka sasa hivi? Pengine je, simu za timu kutoka mbalimbali zimeshaanza kukuapproach au bado?
Kwa simu bado, ila sijajua kwa baadaye itakapokuwa. Maana kwa leo watu ni wengi walionifuata, ila sijui yupi ni yupi kwamba itakapokuwa huko mbeleni. Kwa hiyo ngoja tusikilizie tuone itakapokuwa baadaye.
Tumeona wewe ni msimu wako ngapi kucheza hapa Ndondo Cup?
Ndondo Cup mimi ndo mara yangu ya kwanza kucheza Ndondo Cup na ndo mara yangu ya kwanza kuingia finali.
Finali. Nasikia mmeshona suti, maana mmesema tukichukua kombe kuna suti maalum kwa ajili ya kwenda nayo kwa Mama Samia kumpelekea kombe la Ndondo Cup. Hii imekaaje?
Hilo swala la suti kiukweli sijajua. Hilo swala labda kwa uongozi. Kwa sisi wachezaji tulikuwa hatujui, labda uongozi wenyewe ndio walikuwa wamepanga kuhusu hilo swala la suti. Hatujui, ingetokea na mimi ningeona kama ni surprise sababu nilikuwa sina taarifa hizo.
Kiongozi wako alisema kwamba kuna suti maalum ambayo imeshonwa kwa ajili tukishachukua kombe tunataka tumpelekee Mama Samia kombe la Ndondo Cup.
Labda ilikuwa hivyo. Ila Mungu hajabariki. Tuone mwakani, labda hizo suti mwakani Mungu anaweza kabless tukavaa hizo suti na kumpelekea Mama Samia kombe.
Pengine kuna kitu gani ambacho ulitarajia kukiona katika mashindano ya mwaka huu hujakiona?
Kitu mimi nilichokuwa nimetarajia kukiona mwaka huu, kwanza nilikuwa natarajia kuona kwamba watu kwamba kusaidia vijana kutoka sehemu moja hapa kuonekana na kwenda sehemu nyingine kama wanafanyika mashindano mengine, ila sijaona hilo jambo. Maana hii ndio cup ya pili inaisha hivi, sijaona watu kuchukuliwa tofauti na mwanzo. Mwanzo ilivyoanzaga vile kuna watu walichukuliwa, sasa hivi watu wa Premier. Mfano mzuri kwa Dinado. Sasa hivi yuko Premier League. Kuna watu wanacheza hapa top scorer hadi leo hapo wamerudia wamecheza tena. Kwa mimi nilichokuwa naomba kwamba kama mtu amemuona mtu amecheza vizuri, wapate kumsaidia ili wamsogeze na kufika mbali.
Uliwahi kucheza Simba B na mpaka sasa hivi kama vile maelewano hayako sawa hivi. Hebu niambie nini kilitokea? Kwanza bado upo?
Kule sijajua kwa sasa hivi. Sijajua kwamba bado nipo au vipi, maana bado hatujakaa, hatujaongea, na hiyo ilitokana na baada ya kufanya vibaya katika mashindano, hivyo uongozi wakakaa na kuamua, na uongozi ulibadilishwa, hivyo wakaamua wakae ili wajue watafanyaje ili timu ipate kufanya vizuri. Kwa hiyo tunasikiliza, hatujui itakavyokuwa.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.